Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Wa min sifati az-zawjati as-saliha adamu at-taqsiri fi huquqi az-zawji. Anasema Sheikh Abdurrazzaq al-Badr hafidhahullah, wa min sifati az-zawjati as-saliha, miongoni mwa sifa za mke mwema. Wa min sifati az-zawjati as-saliha, na miongoni mwa sifa za mke mwema, adamu taksiri fi huquqi zawji, ni kutozembea katika haki za mume, ni kutozembea katika haki za mume. Wayadullu wa badhlu alwusi waljuhdi fi khidmati, na kutoa wasaa na jitihada katika kumtumikia mume. Wabadhlu alwusi waljuhdi fi khidmati, na kutoa jitihada na wasaa, kutoa wasaa na jitihada katika kumtumikia. Waliyataammal fi hadha, waliyutaammal, na pazingatiwe. Waliyutaammal fi hadha, na pazingatiwe katika hili. Waliyutaammal fi hadha, na pazingatiwe katika hili. Ma rawahu an-Nasai fi Sunani al-Kubra, kile alichokipokea Imamu an-Nasai katika Sunanul Kubra, katika Sunanul Kubra hadithi nambari 8913, kama alivyopokea pia Imamu Ahmad rahimahullah kwa nambari ya hadithi 19003. Anasema an Husain ibn Mihsan an ammati lah, kutoka kwa Husain ibn Mihsan, kutoka kwa shangazi yake, annaha atat Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye alienda kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye alienda kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama lihajatin, kwa ajili ya mahitajio fulani. Falamma faragha min hajatiha, alipomaliza hitajio lake, alipomaliza mtume hitajio la ammati yake na Husaini ibn Mihsanin, alisema adhatu zaujin anti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule mwanamke, yani yule mwanamke alikwenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye kuuliza masuala fulani ya kitaaluma au ni mwenye hitajio fulani katika mahitaji ya kitaaluma au ya kidunia, ya kiakhera au ya kidunia. Baada ya kufika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hitajio lake lilipokamilishwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mwanamke, adhatu zaujin anti, je, wewe ni mwenye mume? Adhatu zaujin anti, je, ni mwenye mume wewe? Qalat na'am, akasema ndiyo. Qala fa kaifa anti lahu, akamuuliza ukoje wewe kwa mumeo? Qalat ma aluhu illa ma a'jazu anhu, akasema simnyimi chochote isipokuwa kile ninachoshindwa tu kumfanyia, simnyimi chochote isipokuwa ninachoshindwa kumfanyia. Qala undhuri aina anti minhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jitizame vizuri, uko na nafasi gani kwake, umemchukuliaje mumeo? Fa innahu jannatuki wa naruki, hakika yeye ndiye pepo yako na ndiye moto wako. Fa innahu, hakika yeye, jannatuki, ndiye pepo yako, wa naruki, na ndiye moto wako. Fa innaha Jannatuki wa naruki. Karibu. Fa innahu jannatuki wa naruki, hakika yeye ndiye pepo yako na ndiye moto wako. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yatujuza kwamba miongoni mwa sifa za mke mwema hatakikani awe ni mwenye kuzembea katika haki za mumewe. Mata yakunu zawju li zawjatihi jannatan wa mata yakunu naran? Pengine tukajiuliza ni wakati gani mume anakuwa kwa mkewe ni pepo na ni wakati gani mume anakuwa kwa mkewe ni moto? Huna yajibu ala almar'ati an ta'iya hadhihi alhaqiqa. Sehemu kama hii inapasa mwanamke aelewe vizuri huu uhalisia. Yajibu ala almar'ati, ni wajibu kwa mwanamke, antaiya hadhihi alhaqiqa, aelewe huu uhalisia. Antaiya hadha al-amra al-kabir, aelewe hili jambo kubwa. Antaiya hadha al-amra al-kabir, alielewe vizuri hili jambo kubwa. Aina anti minhu, uko vipi wewe na yeye? Aina anti, uko vipi wewe mwanamke, minhu, kwa mumeo. Alaiki wajibatun wa anti abdun lillah, una wajibu mbalimbali juu yako na wewe ni mja wa Allah. Wa thammata jannatun wa nar, na kuna pepo na kuna moto. Wallahu azza wa jalla amaraki wa aujaba alayki hadhihi alhuquq tujaha zawj, na Allah jalla wa ala amekuamrisha na akawajibisha juu yako hizi haki upande wa mumeo. Faqumi biha, basi zisimamie hizi haki. Wa addiha ala tamam, na uzitekeleze kwa ukamilifu. Wal kamal, wa addiha ala tamami wal kamali, na zitekeleze haki hizo kwa utimivu na ukamilifu. Ta'atan lillahi, kwa ajili ya kumtii Allah. Wa talaban liridhahu subhana, na kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah subhana. Addi alladhi alayki, tekeleza jukumu lililo juu yako. Was'alillaha alladhi laki, na umuombe Allah zile haki zako wewe, umuombe Allah atakupatia. Fa innahu jannatuki wa naruki, hakika mumeo ndiyo pepo yako na ndiyo moto wako. Fa innahu, hakika yeye mumeo, jannatuki wa naruki, ndiye pepo yako na ndiye moto wako. Yani ukiwa utatekeleza haki zake, basi utaingia peponi kwa kupitia yeye, kwa kumtii yeye mumeo na kutekeleza majukumu yako juu yake. Lakini kama utamuasi na ukafanya uzembe, utaingia motoni kwa sababu ya dhulma yako kwake. Wallahu almusta'an, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.